CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Taasisi ya FAWE Zanzibar wamewapatia mafunzo ya ujuzi wa kidigitali wanawake na vijana wanaojishughulisha na ukulima wa mazao ya baharini na nchi kavu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Akizungumza katika mafunzo hayo ya siku 2 yaliyofanyika katika kituo cha ubunifu wa kisayansi Mkwajuni, mtaalam wa hali ya hewa na mabadiliko ya tabia ya nchi, ofisi ya Zanzibar, Faki Ali wa Ali, amewataka wakulima wa mazao hayo kufuatilia kwa karibu taarifa zinazotolewa na Mamlaka ya Utabiri wa Hali ya Hewa Tanzania ili kukabiliana vyema na mabadiliko ya tabia ya nchi katika shughuli zao.
Kiujumla dunia sasa hivi ipo kwenye mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, na kwetu Zanzibar suala la mabadiliko ya tabia nchi lipo, kwani takwimu za hali ya hewa zinaonyesha kwamba kwa kipindi cha zaidi ya miaka 40 au kuanzia mwaka 1971 kwenda mbele, basi inaonekana kiwango cha joto kinaongezeka, na hii ni viashiria kwamba ile mabadiliko ya tabia nchi bado yako Zanzibar. Hivyo wakulima wanapaswa kuchukua tahadhari na kujikita zaidi kupata elimu ya hali ya hewa ili kuweza kuimarisha kilimo chao.
Hapa lengo la mafunzo hayo likatolewa na afisa tathmini na ufuatiliaji kutoka taasisi ya kuwawezesha wanawake kielimu na kiuchumi Zanzibar, Msafiri Thomas Mombo.
Na hayo tutaanzisha kituo ambacho kitakuwa kinatoa mafunzo endelevu, na kituo hicho tumeshirikiana na Wizara ya Elimu kuzitumia hizi hubs ambazo zimeanzishwa. Kwa Unguja tukachagua hub ya Mkwajuni, lakini kwa Pemba tumeshachagua hub ya Kiuyu Micheweni. Sasa hizi hub zitakuwa utilized na hawa wanajamii na wakulima mbalimbali kutoka hizi mikoa ya kaskazini Pemba na kaskazini Unguja kwa ajili ya kuendelea kujifunza namna gani ya kutumia hizi digital platform kujinufaisha kiuchumi na kutafuta masoko, na namna gani wanaweza ku access labda data za masuala ya hali ya hewa ili kuendana na mabadiliko ya tabia.
Faraja ya mafunzo hayo ikawaingia wakulima kama wanavyoeleza.
Walifanya biashara za zamani kimazoea, kwa sababu mwanzo ulikuwa unafanya biashara hapo unakwenda kumwaga sokoni unakwenda wapi, lakini sasa hivi tunaondoka kule, tunatakiwa twende kutanuka zaidi ili kuzitangaza biashara, na hili jambo litaleta faraja sana. Naamini tunaona mtu yuko Dubai, yuko wapi, anatangaza biashara na inafika kwa wakati na watu wanahitaji na inafanyika biashara vizuri. Sasa na sisi tayari mwelekeo upo na tunakwenda kufikia lengo ambalo tunakusudia. FAWE ameleta jambo jema, naamini waliopata mafunzo tutafanyia kazi vizuri na kupiga hatua ili kufikia lengo.
Changamoto ambazo zilizokuwa zinawafika katika masuala ya uendeshaji wao wa ile programu yao ya kilimo kuweza kupata yale malengo makubwa zaidi ambayo au manufaa zaidi ambayo wanayoyakusudia kupitia kwenye kilimo chao.
Nufaika sana kupata ushirikiano huu na mafunzo niliyopata haya, na wenzangu nitaenda kuwapatia katika kikundi chetu ili tujue thamani ya mwani na faida yake, na wengine walokoko nje ili tuwapatie na haya mafunzo na wao wajue nini faida ya mwani.
Katika kufanikisha suala la kidigitali, taasisi ya FAWE chini ya ufadhili wa shirika la UN Women, mbali na mafunzo hayo walioyatoa, pia linakwenda sambamba kuwaunganisha wakulima hao kwa kukitumia kituo cha ubunifu wa kisayansi Hubs ili kuweza kujiendeleza kielimu kupitia shughuli zao za kilimo. Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.